Watu wamechoka kuburuzwa. Embu tueleze wazi, hivi Eva alikula tunda gani? Wewe unataka kujiaminisha. Biblia haijasema ni ndizi, apo wala embe. Lakini kwa nini kila mchoro unaonyesha apo? Mnachotuficha nini? Huo ni uzushi wa mataifa. Tunda lilikuwa la kiroho, si la sokoni. Unamaanisha Mungu aliweka tunda la hatari kisha akasema msiguse? Mungu aliweka ili wawe na moyo wa utii, lakini Eva akaamua kuwa mjuaji. Kwa hiyo pasta, kosa lilikuwa kuuliza maswali au kula tunda? Na asingekula dunia ingekuwaje leo? Kosa ni kutotii. Mungu si wa mjadala, aliamuru wao wakaasi, na wasingekula aise, tungeishi kama peponi, maana kifo kisingekuwepo. Lakini tunda alichuma Eva. Sasa kwa nini Mungu alituhukumu wote wakati kosa ni la mmoja? Hilo swali labda watu watusaidie kujibu kwenye comment section. Sina majibu kamili.